Na nimempeleka kwa mababu, mababu wamemkubali, wamesema sasa huyu wakati utakuwa umesafiri.
E bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Bright of the PL and guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo. For that reason tunasema Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. So guys, nipo na daktari mkali hapa Rizy P na mgeni fulani pale, sitaki nionyeshe mgeni ni nani, ila dokta mwenyewe atasema, lakini channel si yangu, ni ya mwanadada mmoja anajulikana kama Rizy P. And sure subscribe afike 20,000 subscribers, alafu atakuwa ni fresh tena zaidi, au sio? Njoo njoo, introduce yourself to your channel.
Hi guys, how are you? My name is Rizy P. Si mnanijua?
Tell them I'm a rich brother.
This is my rich brother.
Waambie niko na bibi tajiri sana.
Mrembo zaidi.
Jamani. All right.
Yeah, so guys, tuko na daktari mkali na mgeni hapa. So we want to go there and see what they have to tell us.
I'm seeing Michael is doing something great. Unajua Rizy P anajua kuzungumza kizungu sahi. Doctor, mambo vipi? Uko salama?
Popo sana. Niko salama.
Baridi imekupiga pia mimi imenipiga.
Sasa ni hali ya maisha.
Naona uko na mgeni hapa.
Niko na mgeni.
Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Uko salama?
Leo nimeamua
Daktari, mambo inakuaje lakini?
Mambo yako fiti, labda wewe.
Niko salama, sina neno. Nasikia leo kuna mgeni.
Leo nimewaletea mgeni hapa na huyu mgeni nataka kumjuliza kwenu, mjue ni mgeni gani nimeleta.
Alright. Rizy P, mic kwako.
Yes. All right.
Wacha nitafute kiti pia mimi nikakae, sio?
Sawa.
Alright.
So daktari, tumefika venye ulikuwa umetuambia. Yeah.
So leo hii je, nimewaletea surprise kubwa sana.
By the way, daktari nakutafuta. Nimetafuta guys, nimetafuta daktari for a very long time. Mpaka watu wananiambia, "Hey, Rizy P, saidia sijui Jeff. Rizy P umefanya aje?" Daktari waambie bana. Sina kuambianga.
By the way, hata kina Brighton na NGB sijakuwa karibu na wao. Nimekuwa na mazuri kusunguka, ndio mimi naenda mambo ya kazi, ndio kama juzi nimetoka Tanzania. Na before tukue na wewe nilienda Uganda, nikatoka Uganda nikaenda huko Saudi. Ndio nimetoka Saudi nikakuja hapa Kenya kukaa siku 2 tena ndio nimeenda Tanzania. So leo hii nimeamua kuja hapa, nimekuita, nilikuwa na surprise kidogo na sio surprise mbaya.
Yeah, sasa tunataka utuambie hiyo surprise ni gani? Ndio unajua lazima tusikize chenye unatuambia, wewe ni baba yetu.
Okay, niko na surprise lakini naona kama unataka kuniharakisha. Najua unaniharakisha mpaka mimi naona niache kwanza kukuambia hiyo surprise.
Pole. Okay, acha nitulie sasa, I'm calm.
Okay, vile nilikuwa nimesema mimi nimesafiri. So nimekuwa tupatani na wewe. So nikaonelea ni vyema niko na mjamaa hapa leo nimemleta. Kabla sijampatia nafasi aongee. So huu ni mwenzangu na ni kijana wangu. So leo hii tunafanya kazi pamoja na yeye.
Okay.
Leo hii nimeamua hii kazi imekuwa mingi.
Ni ukweli.
Na mimi kama niko Tanzania ama niko huko wilayani, nikitoka namwacha yeye anisikilie hiyo nafasi.
Oh.
So anaitwa Daktari Ouma. Yuko hapa.
Mambo.
Na
Poa sana.
Nakuharakisha daktari jamani.
yani leo kama wewe unataka umesikia mimi nimekuwa busy na nimekuletea mgeni, so umeamua kuchukua usukani wangu.
Unajua Pole daktari.
Ni kama umeamua kuchukua usukani wangu, sasa wewe chukua usukani wangu.
Hapana.
Okay, so vile nilikuwa na mimi huyu msichana najua ananipelekanga haraka. Ajui mimi kama ni papake. Na vile nilikuwa naelezea, so huyu ni kijana wangu nimeleta hapa leo. Na sasa hivi atakuwa ananisikilia kipindi mimi ambapo siko hapa. Nimesafiri, najua mimi ni mtu wa kusafiri sana.
So wakati ambapo tunamuona tunaamini kwamba wewe uko ndani.
So wakati watu wanamuona wajue mimi nimemtuma.
Okay.
Na wakati anakuja kufanya, anajua mimi namwangalia na niko pamoja na yeye. Na kila kitu anafanya mi huwa nakichunguza naangalia. Mahali amelemewa, mimi niko namsaidia.
Na actually vile mnajua kazi yetu ni sisi tunafanyanga na mababu.
Kweli.
So mi wakati siko nitaambia hiyo wajibu mababu wakuwa wakimwangalia zile vitu ambazo ana So ndio maana leo hii nimemleta hapa.
anafanya.
So leo hii nataka wakuja kuwa na Rizy P na mkiwa mkifanya na yeye kazi. Na zile kazi ambazo ameleta mtakuwa mkifanya na yeye, atakuja huko. Juu sasa hivi vile hako hivi nimeshamfunza jinsi ya kufanya hizi kazi, na hii kipawa alipatiwa na Mungu. Akakuja akaniambia, "Daddy, na mimi naona kama niko na uwezo fulani hivi." Nikamwambia, "Uwezo gani? Hebu nataka nione huo uwezo." Kuna mahali tulikuwa kwa mto, akasema, "Daddy, mimi najua sasa hivi vile nimefika naweza ita hiyo samaki kuja hapa ininike kwa maji." Nikamwambia uko serious kweli? Hmm? Na unataka kufuata mienendo yangu? Akaniambia ndio. Nikamwambia jaribu. Actually alijaribu na hiyo samaki
ikakuja. Akaitoa nje.
So sasa hivi ndio nimemtrain vile jinsi anafaa kufanya hiyo kazi na ameielewa. Unajua wewe ni mtu wa kazi mingi. Ukiwa umesafiri kwenda nje, utakuwa unakuja kijana wako hapa anakusikilia na utampeleka mahali vile wewe unaenda ajulikane na umwachie sasa mkondo. So nataka nimtambulize na yeye ajisemee jina yake. Kwa kifupi unajua sisi hatukubaliwa kusema majina yetu yote. So kama atasema ni daktari, ataongezea jina yake moja.
So anatuambia jina yake moja.
Na mkijua, najua watu wengi watashangaa mbona ameweka hiyo kitu. Hii kitu vile ameweka hivi, niko na sababu za kuweka hizo mavitu hivyo. Kwa sasa hivi atakuwa anatulia hivyo.
Kwani ameficha nguvu nini daktari?
Hizo sio nguvu ameficha, lakini hiyo ni story mingi nitakuja kuelezea baadaye. Na mababu ndio wameniagiza nimweke vile alivyo hivyo. So mi nitampatia nafasi ajiintroduce na yeye aongee kidogo ili angalau hata nyinyi mjue na ukweli vile nimewaelezea, na yeye atasema kama ni ukweli ama mimi nimedanganya.
Yeah.
Yes. Kwa jina naitwa Ouma, Daktari Ouma. Na leo nimetembea huku kwa huyu ni kama babangu sasa. Yes, yeye ndiye amenifunza hii kazi. Hadi unajua penye nilikuwa ameniambia, kijana wangu nataka kukuja ukae sasa karibu na mimi. Hata kama nimeenda mbali wapi, najua utasaidia. Unajua daktari, unaweza kuwa na daktari akuje akufunze kazi urudi ukuwe master. Yes, sasa ni master yangu. Na vile power ambaye niko nayo, hata yeye alishangaa vile aliona vile Yani vile nilitoa samaki, hata yeye alishindwa akasema, na huyo kijana hii nguvu ametoa wapi?
ulitoa samaki. Yes. Nafaa kukutrain kabisa mpaka sasa umekuwa.
Yani hadi yeye anaanza kustuka. Yes. Nikamwambia daktari, mimi vile mimi nakuja tofauti. Vile tu mnaweza kuwa kwa darasa na mkuwe watu wengi. Yes.
So kazi iko sawa kabisa, unajua Kazi.
kazi iko sawa. Sasa mimi kazi iko sawa. Kwa saizi kama daktari yuko, mkiniona mmemwona. Yes. Ikinishindikana sana, Nampelekea, naambia babangu, tengeneza hii, hii imenishinda.
unampelekea.
Lakini mimi pia nitang'ang'ana vile ndivyo naweza jaribu kung'ang'ana na kazi itakuwa safi. Sasa tunataka tushikane kazi, nipeleke vizuri, nisaidie watu vizuri. Hakuna mwenye atasikia kama atalia atasema, mtasema daktari ametuletea jina yake mzuri. Yes, Daktari Ouma ameleta, Daktari Ouma amekuja na ni kijana mzuri.
Ameleta Ya.
Yes.
So ni vizuri venye tumesikia sasa. Wajua Daktari Mkali akitupatia, sisi tunamwamini Daktari Mkali, ndio maana bado hata kama watu walikuwa wanasema Jeff asaidiwe, asaidiwe, wengine wanasema sijui fanya hivi, lazima tungengoja daktari atupee the next move, hatungefanya vitu zetu venye tunahitaji, si ndio daktari? Na kama sasa wewe mwenyewe umetuamulia huyu ndiye tutakuwa tunafanya kazi wakati ambapo haupo, wakati ambapo umetravel, mi na appreciate na thank you so much. So guys, kazi tutaifanya na Daktari Ouma for the meantime, si ndio?
Okay, so vile nimewaambia Daktari Ouma. So kwa sasa hivi Kuna video ambazo ulikuwa unafanya na watu wamesema niingilie ndani nisaidie huyo kijana.
Kumbe daktari uliona?
Najua wewe mwenyewe unajua mimi ni nani na mimi unaelewa kazi yangu vile mimi naifanya. So ndio niliona huyu kijana amekuwa sawa na ni kijana mzuri mtulivu na anafuata vile mimi namuelekeza. Mbona nisimlete onekane huko na wewe uone jinsi anasaidia hao vijana vile mambo yao yameenda mrama. So sasa hivi hiyo ndio kazi ya kwanza nataka niende nimtume aanze, na nyinyi mtaona matokeo vile anasaidia watu.
Aya, asante sana daktari.
Na najua isikuwe mimi na msifu hapa.
Na tutaona matokeo.
Najua mimi nataka niwaambie, najua hata mimi nikianza hii kazi ili, so ndio maana mimi nimewaelezea. So vile hizi miujiza ambazo nilikuwa nafanya, hata yeye ndivyo ameanza. Na vile ameanza kama mimi, ni vizuri nisiweke hii kipawa chake nikifungulie kwa nyumba ati wewe unajua kufanya hivi lakini
Lakini hawachiliwi, yani hapewi nafasi ya kufanya kazi.
So ndio maana nimeamua waje tu hata mimi nimpatie nafasi hata yeye ajiendeleze, ajue hii kusaidia watu. Na najua kuna kitu moja ambayo nimemwambia, ukiamua kusaidia mtu, saidia mtu na roho yako.
Ni ukweli umeambiwa hivyo?
Yeah, ameniambia.
Na isikuja kusema ati nimefika ule mtu nilikuwa namsaidia ameanza kunitusi. No. Najua wewe hii kibao umepatiwa na Mungu. Wewe sio kama wale watu wengine. So kijana wangu, mimi kitu nakusihi, we mimi nitakuja kwa huyu msichana na kuna kazi ambayo utaenda kuianza. Na hiyo
In fact tunaianza tu direct kujuu daktari tumekutafuta sana.
Na najua hiyo kazi ndio imefanya mimi nimekuja hii masaa. Ndio huyu kijana wangu aende kufanya hiyo kazi. Na actually ni kijana ambaye hata akiwa nimemwacha kwa ofisi, kijana anafanya kazi vizuri. Hata ukimpigia simu unaweza muongee na yeye, mzungumze, akufanyie kazi kama hatakuwa na nafasi ya kufika huko. Na kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Na ndio maana mimi nimeamua kuwaletea huyu daktari Ouma.
Sawa, asante. Guys, venye mmesikia tumeletewa daktari mwingine na tumeambiwa kwamba tutaona kazi yake ikiwa safi na ikiwa sawa. So I think daktari, kesho tunaanza kazi. Juu sasa hivi ni usiku.
Yeah, kesho tunaanza kazi na vile ambayo umesikia hii kazi tunaifanya hadi kwa simu. Usiogope ati mbala uko mbali. Pia tunaweza ifanya kwa simu na tunatengenezea vizuri, tutafanya kile kazi vizuri.
So guys, thank you for watching this video. Saizi ni usiku, ni saa 3 by the way. So thank you for watching this video. We are hoping everything is going to be okay and may God bless you. Kila siku sasa Jeff, mambo yako itakuwa sawa. Kesho asubuhi kazi tunaianza vizuri tena sana. Anyway, bye bye for now, and make sure let me know what you think about this video. Wengine muendelee kutupea advice venye naona venye mnatuandikia hapo chini, na tutakuwa nitapitia kila kitu hapo, kila kitu chenye mnaandika huwa na lazima nikipitie ndio nijue mambo inafaa kufanywa aje ama inafaa kukua aje. Anyway, bye bye for now.